Nilikuahidi kukuonyesha Mungu aliangalia mtu wa aina gani akamweka kuwa mbele ya watu. Nikujulishe tu bila kusoma kwamba Musa alipoonyesha kuumia kuwaokoa watu wake, watu wake wakasema, nani amekuweka kuwa mwamuzi wetu wewe? Unataka kutuua kama ulivyo kuniua kama ulivyomuua Misri. Musa aliamua kuacha kiajira ama kuitwa mtoto wa rais kwa sababu ya maumivu ya watu. Akaamua kwenda kuchunga mifugo kutoka ikulu mpaka kwenda kuchunga mifugo milimani, kibarua. Mungu alimuona Musa akamleta kuwa mwokozi wa watu wake. Joshua alimtii Musa, fuata, alifanya mambo mengi mazuri aliyo Musa ambaye alikuwa anataka. Mungu alimweka Yoshua kuwa mbele za watu. Daudi alikuwa mtiifu nyumbani na baadaye Daudi akaenda kupigana na Goliati ambaye wengine walikuwa wanamuogopa, akawa radhi yeye kufa kuliko Goliati aendelee kutukana watu wa Mungu na majeshi ya Mungu. Mungu alikuja kumweka Daudi mbele ya watu. Akina Mordekai walikuwa wema kushiriki kumuua au kupanga njama za kumuua mfalme na wakatoa siri za wanaopanga mipango hiyo. Mungu alikuja kuwatoa na kuwaweka juu ya watu. Akina Danieli walikuwa wema wa kushuhudiwa ubaya wowote, ingawa walikuwa kwenye mataifa ya kigeni, lakini bado waliwekwa juu ya watu wote. Nikujulisha tu kwamba ni rahisi sana kuwa rais kwa kutokana na watu au kutokana na Mungu kuliko njia inayotumika sasa. Ni kweli ni mzaa, lakini mzaa mzaa hutumbua usaa. Inaweza ikawa ni kama ni mizaa, lakini naamini kuna usemi Waswahili wanasema mzaa mzaa hutumbua usaa. Nimetaka niweke vizuri sana maneno yanayoweza yakaendelea mitaani kuhusiana na lugha niliyoizungumza kwamba nitagombea urais mwaka 2025 na kwamba ubunge si type yangu. Nifafanue kidogo haya. Inaweza kawa ni mzaha, ila nikwambie tu kwamba urais, kwanza urais ninaoweza kuwa nao mimi sio lazima upite kwenye uchaguzi. Si maana kwamba utapita kwenye mapinduzi. Wakupindua mwenyewe nani? Mbarikiwa wa Majombo Primary School wa ara saba. Nina mahusiano na mkuu gani wa majeshi, wa polisi, nina mahusiano na nani? Wakupindua niwe nani? Lakini fahamu aina ya urais ninaoweza kupata mimi, moja, si lazima uwe wa uchaguzi au wa 2025. Ni urais unaweza ukawa kabla 2025, wakati wa uchaguzi 2025, baada ya 2025. Nataka ufahamu, ujue kabisa utakapokuwa unajadili huo mzaa, kwa sababu mpaka unaufuatilia, manake ni kitu kinafanana na ukweli fulani wa asili ya roho yako ilikotokea. Kumfuatilia mtu wa darasa la saba naongea anaweza kuwa rais wa nchi, hujakata mpaka sasa hivi, pengine unafuatilia klipu mbalimbali. Kwa vyote vile kinachozungumzwa kinafanana na asili ya roho yako ilikotokea. Kwa nataka ufahamu ni vyepesi sana kuwa rais wa nchi kuliko inavyotafsirika sasa hivi, kuliko watu wanavyo struggle sasa, hususan kama hauko kwenye chama. Lakini hata ukiwa kwenye chama ruling party, chama kinachotawala, wanaofika hatua ya kuwa rais wanakuwa wamestruggle kweli kweli. Hata hii urais mwingine huu ambao unakuwa si umetokana na mtu mwingine kufa na hii kuwekana wekana kwamba lazima Wa kiume akiwa rais, wa kike yawe makamu, sijui nasema 50 kwa 50. Acha hii ambayo inaweza ikawa urais unatokana na mazingira kama hayo, lakini rais mwingine wowote wanaofika hatua kuwa rais wanakuwa wamestruggle kweli kweli. Ila nataka nikujulishe kuwa rais ni njia rahisi sana. Kuwa rais unayetokana na watu au unayetokana na Mungu. Huu mwingine kipande kikubwa ni lazima kuwe na baraka za waitwao wenye dunia, ndio wajue watanufaika vipi na wewe kuwa rais, na utafanya fanya vipi uhakikishe ulaji wao uko salama, hata kama watu wako utawafanya fanya unavyotaka. Kikubwa tu uwe salama kwenye nafasi yako ya urais ama ya uongozi wowote utakaokuwa nao katika nchi yako. Naomba ufahamu kuwa rais ni jambo jepesi sana, ni vyepesi sana kuwa rais kuliko inavyodhaniwa. Ni kweli njia zilizopo sasa ni ngumu sana, ni ngumu sana, ingawa nazo zinawezekana. Ndio maana nimekwambia aina ya urais inaweza kuwa nao si tu wa 2025, ni aina ya urais unaweza kuwa kabla ya 2025, baada ya 2025, wakati wa uchaguzi wa 2025 ama 2025. Kushindwa kokote kugombea au kugombea kokote kukarahisisha urais kwa 2030 ama 2035, ama urais usiotokana na uchaguzi, unaotokana na watu na unaotokana na Mungu. Najua ni jambo gumu sana, jambo la hatari sana, ni jambo ambalo linaweza likafanya uanze kutazamwa kwa ukaribu sana. Una nini kingine zaidi ya kuongea ongea tu unayoongea ambayo hata watu wenyewe hawakusikilizi? Lakini hoja yangu ni nataka tuelewe, ni rahisi sana kuja kupata urais. Ni rahisi sana kupata urais kuliko inavyodhaniwa na kuliko njia inayotumika sasa. Somea kitabu cha Daniel. Somea kitabu cha Daniel sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 25. Mungu anamwambia mfalme aliyepo, anamwambia ya kwamba amemwotesha ndoto, hakujua. Daniel hapa anafafanua sasa kwa ajili ya muda, anaanzia mstari wa 25. Anakwambia ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani ya ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yeyote. Mungu humpa amtakaye awaye yeyote, lakini hasa ambaye Mungu anaweza akapata maslahi naye moja kwa moja. Nitasema hizo sifa ambazo wakati fulani Mungu hufika mahala kumweka mtu. Yako maandiko ambayo watu husema mamlaka zote hutoka kwa Mungu. Yako maandiko ambayo watu husema mamlaka zote hutoka kwa Mungu, kwa tuziheshimu. Ila nataka ufahamu mamlaka zote hutoka kwa Mungu kupitia kwa nani? Kuna wakati ambao Mungu humpa shetani mamlaka ya kutoa mamlaka duniani ili kuwatesa watu wa Mungu. Si Mungu anayekuwa anatoa mamlaka kila wakati moja kwa moja kwa maslahi yake. Hapana, wakati mwingine Mungu hutoa mamlaka kwa shetani ili awape mamlaka watu wake. Na kweli imetoka kwa Mungu, lakini imepitia kwa nani? Otherwise mamlaka zote zingekuwa zinatoka kwa Mungu, wenye mamlaka wasingekuwa wanadharau kwa watu wa Mungu na kwa mtu anayejaribu kuishi kwa haki, wasingekuwa na dharau. Lakini kipande kubwa wenye mamlaka huwa wanadharau sana mtu wa haki, wanamdharau sana na kumsomea tu maandiko. Ziheshimuni mamlaka zote zinatoka kwa Mungu kupitia kwa nani? Nimesoma mara kadhaa kwamba zilikuwa zinatoka zote kwa Mungu. Kwa nini walimuua Yesu mwenye haki? Kwa nini walikuwa wanawafunga kina Paulo na Sila gerezani? Kwa nini walikuwa wanawasulubisha kina Herode, wanawasulubisha, wanawachinja kina Yakobo?
Wanauaua wenye haki. Ni kweli walikuwa na dhambi, walikuwa wanazikataa zipinga mamlaka kwa mambo mema? Hapana. Hata hiyo hiyo Warumi 3 imesema, je, unataka usimwogope mwenye mamlaka? Tenda mema. Kwa hiyo na kipande kikubwa cha wenye mamlaka, unavyotenda mema ndio wanakuandama zaidi. So, nataka nikujulishe kwamba sio kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Kipande kubwa mamlaka inatoka kwa Mungu, ndio. Mungu anaiacha, shetani anaichukua, anawapa watu wake kwa ajili ya kuwaumiza watu wao na kufurahisha watu ambao inaonekana ndio waliowapa mamlaka hiyo. Sababu kipande kubwa cha mamlaka kwa sasa inatolewa na wenzetu weupe, ndio ambao lazima wawe na maslahi na utawala wako, wajue watanufaika vipi. Na sehemu ya andiko lingine ambayo inazungumzia Mungu anaruhusu mamlaka kwenda kwa wanadamu ili wakawatese wenye haki, iko katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa nianze tu 10, nasema usiogope mambo yatakao kupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo sio kila mamlaka inatoka kwa Mungu moja kwa moja na kuenda kwa watu wa Mungu kwa masilahi ya Mungu. No, iko mamlaka inaenda kwa shetani kwa makusudi ya watu hao wenye mamlaka kuwatesa wenye haki, ili Mungu apate kujilipiza kisasi kwa watu hao kwa wakati utakapokuwa umefika. Kwa hiyo tu nirudi kwenye hii Daniel na nikujulishe kwa nini nasema ubunge si type yangu. Nirudi kwanza ni ufahamu Mungu humpa yeyote. Mstari wa 26, niendelee kidogo mbele. Anasema, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Vyema ufahamu kwamba Mungu mwisho wa yote, fujo zote zifanyike, watu waumizane vyovyote, lakini Mungu au mbingu ndizo zinazotawala. Akimruhusu shetani awape mamlaka watu wake, wawatese watu wenye haki, ni kwa muda tu. Zipo nyakati ambazo Mungu aweza kuchukua mamlaka yake mwenyewe na kumpa mtu wake. Sasa Biblia imesema kwamba Mungu humpa yeyote awaye yeyote. Tutakuja kuangalia Mungu anapokuja kumpa mtu wake kabisa kabisa anaangalia nini. Lakini wewe fahamu anampa awaye yeyote. Je, mimi Mbarikiwa si awaye yote? Kwa nimesema umpa mwenye degree, mwenye elimu ya wazungu, mwenye scraper za wazungu, kwa sababu elimu tunaitwa elimu Afrika ni kujua jinsi ya kulinda maslahi ya wazungu, ni kuwa na makorokoro, mascraper used, akili used ya wazungu, yani kusomea vitu walivyowahi kufanya zamani ambavyo havina kazi katika mazingira haya, na kukujulisha vitu vingi ambavyo vinaonekana ni vya maana ambavyo ukiviingiza kwenye maisha ya kawaida haviwezi kukusaidia na kuleta maana. Na mwisho wa siku ng'ang'ana tu kuwa kiongozi wakati wewe mwenyewe hakuna la maana unalolifanya lililo mfano wa watu hao wakufuate. Hicho ndo kinachoitwa elimu. Lakini Mungu hajasema atampa kila aliye na kiitwacho elimu. Atampa awaye yeyote. Je, mimi si awaye yote? Mimi si miongoni mwa awaye yote? Kama hiyo haitoshi, basi wewe kwa nini ukatae ubunge? Ubunge si type yako. Kwanza fahamu ya kwamba unapokuwa mbunge unakuwa ni mtu wa kuchangia, wa bakuli bakuli, wa kuombeleza ombeleza mwingine ajisikie afanye kwenye jimbo lako, aone sababu mwingine. Sasa bado utakuwa huna uwezo wa kuleta ukombozi katika jamii unayotaka kuikomboa. Kwa hiyo kama kupata ubunge una fight, kwa nini usinyoke moja kwa moja kwenye eneo ambalo utakuwa ndiye mwamuzi? Kwa nini usinyoke? Na wakati Mungu anampa yeyote atakaye, kwa nini wewe usiwe miongoni mwa mwa hawa ambao Mungu anaweza kuwapa. Kwa nini usione hayo? Nitakujulisha mambo mawili matatu hapa uweze kuona Mungu aliangalia nini. Mungu aliangalia nini kuwapa watu nafasi za juu kabisa katika nchi. Aliangalia nini? Kwanza ufahamu katika Luka 16 imesema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Habari njema za ufalme wa Mungu, kuwa katika ufalme wa Mungu, kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Kumbuke kuwa mfalme wa unayetokana na Mungu ni juu ya kuwa rais. Na habari za ufalme wa Mungu, wewe kuwa ukuhani wa kifalme, sio katika ulimwengu wa roho, kuwa mfalme. Wengine wanasema Yesu alikataa kuwa mfalme. Yesu alikataa kwa sababu alitaka watu wengine wote tuwe na hadhi ya kuwa wafalme. Ndio sababu Yesu alikataa, kwa sababu angekuwa yeye basi watu wangesawa, wangejiona hawataki. Lakini baadaye akawainua kina Petro ambao hawakusoma, baadaye akawa na sauti kubwa kwa wafalme, na wafalme wakawa wanasema kama hawa walikuwa pamoja na Yesu. Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakudili na hili jambo? Na nitakwambia kilichopelekea hata kuhubiri kwao kukawa kugumu na wakawa wanakufa vifo vya kuku wa kideri. Kwamba si dhambi kutafuta kuwa mfalme, kuwa rais, si dhambi, lakini pia ni jambo jepesi sana, kwa sababu njia inayoweza kutumika Mungu akakuamini ni rahisi kuliko njia ya siasa zilizopo sasa, kwa hali ya siasa iliyopo sasa. Anasema ufalme wa Mungu unatangazwa, kila mtu hujiingiza kwa nguvu, hujiingiza, sio anajaliwa, hujiingiza. Kwa hiyo stage na hatua unayotaka kuwepo, unaweza ukajiingiza kwa nguvu, ukafanya Mungu akaona kuna sababu basi ni kujaribu wewe ama nikupe wewe. Uraisi unaotokana na watu au na Mungu hupita katika njia kubwa moja mbili hivi, nikujulishe hizo. Moja, wanadamu wote fahamu wametoka kwa Mungu, hata kama ni mzinzi, hata kama ni mlevi, lakini hupenda haki, hupenda haki. Hivyo akimwona mtu kabisa aliyenyoka kwa haki, hapindi, habadilishi mtazamo, hageuki geuki. Wanadamu mioyo yao humwelekea huyo, kwa sababu kitu kinachofanya watu wageuke geuke, ukishika haki ni hatari sana. Kuishi duniani kwa sasa lazima unapinda pinda kona. Leo ulisema hivi, kesho mambo ni magumu zaidi, ubadilike, sema hivi. Leo ulisema hivi, kesho mambo ni magumu, ubadilike, useme hivi. Mara nyingi inaonekana sasa ndo unaweza ukawa salama, lakini kunyoka tu unashtakiwa mahakamani, unakuwa kwenye hatari za kufungwa, umenyoka tu. Unapotelewa na mtoto kwenye mazingira ya haki hiyo hiyo, umenyoka tu. Hatari ya kufa iko nje nje, umenyoka tu. Unakataliwa na watu wanakuambia sasa kwa hapa utatuweka kwenye mazingira ya hatari, umenyoka tu. Wale watu hukukataa, lakini waendako wanachungulia waone litakalo kukuta. Lisipokukuta lolote, mioyo yao inaanza kukurudia. Kwa mfano, mimi nimesema kama mzaa nitagombea urais 2025. Kuna kuwa na komenti zinasema we unaweza. Komenti nyingi katika maeneo hayo sio za washirika wangu, ni za watu wa mbali tu kabisa. Wengine wako Ulaya, wengine wako Marekani, wengine si waumini wangu. Wanasema unaweza. Okay, wanasema kama mzaa. Kwa sababu sasa najua hata baadhi ya watu wanaposikiliza hii puzi huyo ni mzaa, lakini mpaka mzaa, hebu Mtu yoyote tu aseme nitagombea urais, hata yuko kwenye level ya waziri aseme nitagombea urais, utakuta hakuna hata atakayeshughulika na hicho alichoongea. Kwa nini mimi kunakuwa na namna ambako hata watu wanaweza kawa na wanaangalia hata watu 500, 300? Ni kwa sababu ni mtu ambaye sipindi, sigeuki na sina hila. Yaani sina hila. Nyeupe ni nyeupe, sijaficha kitu nyuma. Sasa nitatamani ufahamu kwamba mioyo ya wanadamu ina asili ya Mungu. Ikishajua mtu huyu ni wa haki, hata kama iambatani naye waziwazi, inakuwa nyuma yake. Inataka tuione anavyoweza kutanua wigo. Na kwenye maeneo, mtu huyu akibaki eneo hilo hilo tu lilofanya aingie kwenye mioyo ya watu wengi, huo ndio mlango ambao Mungu hupitia na kumweka mtu huyo. Na ifahamike, Mungu hatumii njia tu ya siasa na kula. Nimekwambia mimi siwezi kupindua kuwa rais. Utapindua, utapita wapi? Sina uhusiano na wakubwa wowote wa nchi, na hata ningekuwa na uhusiano nao ndo wakupe wewe Mbarikiwa wa Majombo Primary School wa saba. Haiwezekani. Na wakati huo kinachoni face mimi kwa ukaribu, inaniface vitu vitatu ambavyo havielekeani kuwa na kuwa rais. Mimi kinachoniface cha kwanza ni gereza, kwa sababu ya niliyosema, ninayosema na nitakayosema. Kinachoniface ni gereza, kufungwa. Kinachoniface ni kifo, kwa sababu ya niliyosema, ninayosema na nitakayosema. Lakini baya kuliko kilicho na kinachoniface ni hali mbaya ya moyo na ufahamu kwa sababu ya yaliyonikuta. Hiyo kwa kweli hata niwe rais haiondoi maumivu nilionayo. Haiwezi kuondoa. Yani hakuna zawadi, hakuna kitu ninachoweza kupewa kikawa badala ya maumivu nilionayo. Pengine Mungu mwenyewe akiamua kuleta faraja yake, kwa sababu naamini Mungu anayo faraja kwa njia yoyote, naamini sana. Unajua hapa nilipofika mimi haikuwa rahisi kufika mtu kama mimi. Ni kwa neno la Mungu tu na uwezo wa Mungu tu. Kuna wakati mwingine wanasema ikiwa imewezekana walau kuwa ni mtu wa aina hii kwa neno lako Mungu, hata kama ni mzaa, hata kama ni porojo za wazungu, ni kitabu, Biblia ni kitabu cha wazungu, lakini bado huwa inanipa imani kwamba hata makubwa kuliko yaliyofanyika kwenye maisha yangu yanawezekana. Kwa hiyo karibu kila kilichomo ndani ya Biblia hii huwa najua ya kwamba kinawezekana. Huwa najua kwamba kinawezekana. Kwa hiyo nafahamu lolote laweza likafanyika, Mungu akaufariji moyo wangu. Lakini otherwise maisha ninayoishi ni mabaya mno. Ni maisha ambayo hakuna maana ya kesho yoyote inayokuja mbele yangu. Jioni yoyote, chakula chochote, popote ninapokaa, popote ninapolala, nimekuwa na maumivu mabaya zaidi miongoni mwa maumivu mabaya walionayo wanadamu kokote waliko. Vinavyonifesi ni hivyo vitatu: gereza kwa sababu ya niliyosema, ninayosema na nitakayosema; kuuawa kwa sababu ya niliyosema, ninayosema na nitakayosema; na hali mbaya popote niwapo kwa sababu ya yaliyonikuta. Lakini iwe nitakuwa nimevunjwa miguu, iwe nitakuwa nimevunjwa mikono, nimevunjwa mbavu kwa vipigo vya aina yoyote kwa sababu ya ninayoyasema, iwe nitakuwa niko gerezani, iwe nitakuwa na hali mbaya zaidi ya hii, kwa sababu kadri siku zinavyokucha hali inazidi kuwa mbaya. Kikubwa nitakuwa hai. Ni rahisi sana kuwa rais wa nchi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuwa rais wa nchi. Hilo nataka ujue. Na Kitu cha kwanza ambacho ufahamu, ikitokea kuwa rais, cha kwanza ufahamu kinachoitwa elimu hii iliyopo hii, chote kitafutwa. Sababu hii iliyopo sio elimu, chote kitafutwa. Tutakayoita elimu ni ile ambayo ukisoma asubuhi, jioni unaenda kufanyia kazi ulichosoma. Ama ukisoma mwezi mmoja, ndani ya mwezi unaofuata unaanza kufanyia kazi kile ulichosoma na kinazalisha. Na kwa elimu kabisa kabisa ambayo mimi nafikiria ni ile ambayo unasoma asubuhi, jioni unafanya kazi, unazalisha. Elimu pekee ambayo inaweza isiwe na uzalishaji wa moja kwa moja inaweza ikaishia umri wa miaka 10 tu. Miaka 11 kwenda juu lazima usome na ufanye kazi ya uzalishaji. Yaani usome kile ambacho utazalisha hapo hapo. Hata kama kuna ada, kuna michango yoyote kwenye elimu unayosomea, yani uzalishaji wako ndio unaokuwa na uwezo wa kulipia ada hiyo. Hiyo mimi kwangu itaitwa elimu. Mbili, ajira zinazoitwa ajira karibu zote zitafutwa. Ajira zinazokubaki ni za majeshi na wauguzi. Zote zinaweza zikafutwa kwa sababu kinachoitwa ajira sasa ni ulaji na ukwamishaji, ni ofisi za ulaji na ukwamishaji. Zote zitafutwa na watu wataanza kufanya shughuli za uzalishaji, sio shughuli za ulaji, sio shughuli za matumizi, kwa sababu ajira sasa hivi ni shughuli za matumizi, za ulaji, za ukwamishaji. Ndio viofisi ofisi vingi ukiingia tu nakuta ni viofisi vya usumbufu, ukwamishaji, kitu ambacho ungefanya tu huko kingekuwa chema. Sasa asilimia kubwa ya walio makazini wataendelea kupata mshahara, lakini wataingia JKT. Asilimia kubwa watakaotaka wataingia JKT. Kule utaenda kuhakikisha umejua kuzalisha. Ni nchi yote italimwa. Nchi yote, kila panapohitaji kulimwa patalimwa. Tutaamini zaidi kwenye kila ambacho Mungu alipomweka Adamu alimwambia ulime bustani na kuitunza. Tutaamini zaidi kwenye kuzalisha chakula kuliko ajira nyingine yoyote. Kwa utaingia JKT ambako kwa kipande kikubwa unafanywa kuwa mkakamavu. Sio tu mazoezi nayo ya kukimbia kimbia tu bila utaratibu, hapana, mazoezi ya kutoa jasho wakati unazalisha. Sikatai ya kukimbia kimbia, lakini mara nyingi hayo yanafanyika kwa sababu ya watu kuwa idle. Ndio maana mimi inakuwa mizembe mizembe, kuwa idle. Hayo ndio moja ya mambo ya mwanzo kabisa na yanayoitwa makodi, matozo. Kwa naongea na kijana wangu yuko Dubai, fuata biashara, anasema hapa bidhaa zinaingizwa bila ushuru, ndio maana ziko chini. Matozo na makodi ya sui maduka sui nini, vyote vitafutwa, kwa sababu kwanza hatutahitaji kuita maendeleo mpaka tuwe na vitu walivyo navyo Marekani. Sisi kwetu maendeleo itakuwa moja, cha kwanza kabisa, kila mtu kushiba, kila mtu kula na kushiba, cha kwanza. Kwa ni vitalimwa. Kila uliye kwenye ajira unataka kuendelea, zinafutwa zote, karibu zote, kwa sababu hata walimu wataachwa tu, wanaweza kufundisha mpaka darasa yani mpaka mtoto akiwa na miaka 10, naye mwalimu anafundisha masaa yasiyozidi 6, mengine yote kufanya kazi, mengine yote.
Wanafunzi wote zaidi ya miaka 10 hapo lazima wote tuingie kuzalisha. Yaani ukifundisha mtu, ukijiita mwalimu, unafundisha kawaida na unaenda kumuonyesha unachokifanya wewe kinachofanana kile unachofundisha. Hiyo ndio itaitwa elimu. Hiyo ndio itaitwa elimu. Kwa lazima ufanye kazi masaa 4 tu au 6 tu ya nadharia, zaidi ya masaa 10 kufanya kazi ya uzalishaji. Na mfahamu kwamba hakuna mtu aliyewahi kuleta mageuzi ya kweli aliyefuata propaganda za magharibi, za wazungu. Nimesema watu kadhaa katika klipu zangu tofauti tofauti. Ukiangalia kina Kim Jong Un hawashughuliki kabisa na huko kwingine watu wanaishije. Wanaya kwao, kama wataiga wataiga lenye maslahi kwao. Ukiangalia China, akina Xi Jinping, akina Mao Zedong walikwenda kinyume sana na falsafa za wazungu, haki za binadamu, hiki lazima kiwe hivi. Walienda kinyume na mambo mengi sana. Ukija akina Mtume Muhammad anavyokuja, alikuja na falsafa tofauti kabisa na falsafa ya watu wa magharibi. Ndio maana kipande kikubwa cha Waarabu na Waislamu wanastawi sana, wanafanikiwa sana, sababu wao hata wengi wanakuwa hajasoma, yani darasa la mtoto wa kike afikisha miaka 10 tu, hebu fanya kazi za uzalishaji hapo. Hawaendekezi hivyo vinavyoitwa elimu ya magharibi. Wao wanasomea uzalishaji, ndio kinachoitwa elimu. Mungu alipotaka watu wasome elimu, alitaka elimu ya aina hiyo. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mengi ambayo wakati fulani inaweza yakafanyika. Nitakujia na fafanuzi zaidi wakati wowote takazokuwa zikionyesha Mungu ameahidi anaweza akaja kuleta utawala usiotokana na siasa duniani. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Afrika tumekuwa mapori ya wazungu, tumekuwa wanyamapori ya wazungu. Afrika tumekuwa wanyamapori ya wazungu. Afrika tumekuwa mawindo. Afrika tumekuwa mawindo. Mungu, Afrika tumekuwa mawindo. Afrika tumekuwa mawindo.
Afrika, Afrika, Afrika. Ee Mungu, hatuna ukombozi mwingine.
Maneno yote yanayoweza kutukomboa hayaingii kwenye fahamu zetu. Tunaona ni maneno mageni,
Tunaona ni maneno ya kutuharibu akili. Afrika umetuacha, Afrika ukatutupa, Afrika ukatuzika. Afrika,
Vilio kwetu ni sehemu ya maisha. Vilio kwetu kufiwa, tunafiwa na watoto wadogo, tunafiwa na vijana wadogo, tunafiwa na wanawake vijana kabisa, tunaondokewa, tunachezewa, tunapewa madawa hata yaliyo na sumu ndani yake. Afrika kwetu hayo ni matibabu. Afrika tunaambiwa habari yoyote lazima tuikubali. Afrika tunatoa kujitetea. Afrika tunapaa kujitetea. Afrika tunapaa kujieleza. Afrika ni wapweke. Afrika ni wanyonge. Afrika ni mateka. Wawe Afrika wenzetu ni mawakala wa matekaji wetu.
Mungu, hatuna pa kujieleza, hatuna pa kujieleza,
Hatuna pa kujieleza, hatuna wa kumweleza, hatuna wa kumweleza. Hata sisi wenyewe tukafafanuliana ili kutoka kwenye mateso haya. Maelezo haya hayaingia akilini, kwa sababu tumekubali unyonge, tumekubali machozi,
tumekubali maumivu,
kwamba ndio binadamu wetu, kwamba ndio safari yetu ya kwenda mbinguni. Lakini tunalia mpaka tunakukosea, tunalia mpaka tunakuacha Mungu, tunalia mpaka tunakutenda dhambi, tunalia mpaka tunatukana, tunalia mpaka tunakuwa na visasi moyoni,
na huku tunasema ni sehemu ya maisha yetu na ni sehemu ya safari yetu. Afrika Mungu, Afrika, Afrika Mungu, Afrika.
Afrika, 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 Afrika,
Afrika, Afrika, Afrika, Afrika, Afrika, Afrika,
Afrika bara la Baba, Afrika bara la Baba, Afrika ulioumbwa kwa mfano wa Mungu, Afrika ulioumbwa kwa mfano wa Mungu,
Afrika, Afrika uliyepewa ardhi, Afrika uliyepewa mimea, Afrika uliyepewa mifugo, Afrika uliyepewa wanyama, Afrika uliyepewa ndege, Afrika uliyepewa madini, Afrika mbarikiwa, Afrika umekuwa mlaaniwa, Afrika, Afrika nchi ya Baba, Afrika uliyebarikiwa, Afrika umekuwa mlaaniwa, Afrika umekuwa wa machungu, Afrika umekuwa wa maumivu, Afrika umekuwa wa huzuni.
Afrika nchi ya Baba, Afrika nchi ya Baba, Afrika nchi ya Mungu, Afrika ulioumbwa kwa mfano wa Mungu, Afrika ulioumbwa kwa sura ya Mungu, Afrika ni taifa teule la Mungu, Afrika uliye nchi iliyobarikiwa, Afrika uliye nchi teule ya Mungu, Afrika, Afrika umekuwa mlaaniwa Afrika. Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, tunaishi kama wanyama, tunaishi kama wanyama, tusio na haki wa kuishi porini, tusio na haki wa kufugwa. Tukiishi porini tunafukuzwa, tukiishi majumbani tunachinjwa. Wanyama tusiofaa kwa kufugwa, wanyama tusiofaa kwa kuangaliwa kama vivutio, wanyama tunaonekana waharibifu. Afrika ndio ulipotuacha.
Hiyo ndio tafsiri tunayoonekana nayo. Tumekuwa wanyama wa kuchezewa, tumekuwa midui ya kufanywa kila mtu anavyotaka kutufanya. Waafrika wenzetu wametufanya kuwa mateka, wanafanya kila wanalofanya, wanalotaka juu ya miili yetu. Tupo tunaishi, tupo tunasubiri siku ya kufa, tunasubiri siku ya kuondoka duniani. Tunaondoka under age, tunaondoka chini ya umri mdogo. Madawa hatujui dawa ipi imewekwa nini ndani, tunaambia madawa hayo ndio yenyewe. Hatuna haki. Tukiambia usagaji, tunaambia ni haki za binadamu. Wanaume kuoana, tunaambia ni haki za binadamu. Waafrika tuna lililo la haki. Kuibiwa, tunaambiwa ni haki za kibinadamu. Kunyanyaswa, kuteswa, tunaambiwa ni haki za kibinadamu. Tunateswa na watu wetu, tunateswa na wageni,